Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ishu ya uwanja, Yanga wajibu mapigo Simba. Unaambia kwamba ishu ya uwanja, Yanga wajibu mapigo ya Simba. Nitaomba nikusomee taarifa hii kutoka kwa CEO wa Yanga akizungumzia swala lao la uwanja ambao ulianzishwa siku kadha wa kadha uliopita. Swala hili na mambo ya mhandisi sijui nani, yote kwa yote utajua kupitia video hii. Naomba unisikilize kwa makini kabisa. Mara baada ya Simba kuanza harakati za ujenzi wa uwanja mpya wa kuanzia rasmi mchango kwa ajili ya uwanja huo, uongozi wa Yanga ni kama umejibu mapigo kwa watani zao mara baada ya kuweka wazi mipango yao ya ujenzi wa uwanja. Nitaomba nirudie tuelewane kabisa. Mara baada ya Simba kuanza harakati za ujenzi wa uwanja mpya kwa kuanzisha rasmi mchango kwa ajili ya uwanja huo, uongozi wa Yanga ni kama umejibu mapigo kwa watani zao mara baada ya kuweka wazi mipango yao ya ujenzi wa uwanja. Simba tayari wameshaweka hadharani mchakato wa uchangiaji wa ujenzi wa uwanja kupitia sehemu mbalimbali, jambo ambalo limeibua gumzo nchini, ambapo tayari wapenzi na wanachama wake wameshaanza kuichangia timu yao. Mambo ndivyo yalivyo. Akizungumza na Champion Jumatatu, kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mbatha Mazingisa aliweka wazi kwa kusema hivi: aliweka wazi kwa kuwa mradi wao wa ujenzi wa uwanja ambao unafahamika kwa jina la Kigamboni Complex Home of Champion tayari umeshawapata wakandarasi ambao wataanza kazi muda wowote kuanzia sasa. Mradi tayari ushapata wakandarasi na kuanza kufanya kazi, ambapo muda wowote kuanzia sasa Kigamboni Complex Home of Champions itaanza kufanyia kazi, jambo ambalo ni maendeleo makubwa kwa klabu yetu Yanga. Tuna mipango mingi sana endelevu na bora kwa ajili ya klabu, hivyo kuna vitu vingi sana vinatakiwa kukamilika ili watu waone maendeleo yenyewe, alisema kiongozi huyo. So mara baada ya taarifa kuzagaa kuhusiana na kile kinachoendelea upande wa Simba au kile ambacho kinaonekana kwamba wana Simba, wanachama, mashabiki na vipenzi wa Simba wanaendelea kuchangia kwa ajili ya uwanja wao wa kuanzia na mambo mengine kadha wa kadha, na upande wa Yanga wanasema tayari wakandarasi washapatikana na muda wote ujenzi wa uwanja utafanyaje? Utafanyika. Yes, ni maneno kutoka kwa CEO wa Yanga. Na kumbuka kwamba kwa msimu ambao tumemaliza, msimu wa 2020 2021, mambo yalikuwa ni moto sana, waliitwa waandishi wa habari na nini, mambo yakawa ni mengi sana. Yanga ni kama walikuwa wanaenda kuanza ujenzi mapema kabisa, lakini tunaona hadi sasa ni kimya. Lakini mara baada ya kuulizwa CEO wa Yanga anasema mambo yanaenda kuanza muda sio mrefu. Kwa hiyo na Yanga wanaenda kuanza ujenzi huo wa uwanja kama ambavyo tumekujuza, uwanja utaitwa Kigamboni Complex Home of Champions. So nao muda sio mrefu mara baada ya Simba kuanzisha harakati na harambee za uwanja, nao Yanga wanaenda kutengeneza uwanja wao. Kama tunavyofahamu kwamba uwanja wa Simba huenda jina likawa ni Mo Simba Arena, lakini uwanja wa Yanga wao jina lao itakuwa ni Kigamboni Complex Home of Champions. Je, unahisi Yanga wameamua kuzungumzia swala la uwanja kwa sababu ya Simba nao kuanza harambee za uwanja, au ni kweli wako serious kwa jambo hilo? Japo kwa msimu uliopita walikuwa serious kuanza, lakini tunaona mambo mengi yamechelewa, lakini nao wanasema wako mbioni, muda sio mrefu wataanza ujenzi na wana mambo mengi ya kufanya, so kila kitu kitaenda taratibu. Mwisho wa siku ni kuhakikisha klabu yao inafanya mambo mengi makubwa zaidi katika misimu ya hivi karibuni, mara baada ya kupata udhamini mkubwa kabisa kutoka kwa GSM. Je, utakuwa na maoni yapi kupitia hiki wanachokisema Yanga nao kuanzisha harambee za kwenda kutengeneza uwanja? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.